Naamini Bwana hutaniacha, wimbo ambao umetoka kuimbwa hapo kwamba Bwana hatomwacha. Lakini hata wewe ni wakati wako wa kuamini kwamba ukikaza katika kumtumikia Bwana hawezi kukuacha. Mungu hajawahi kuwatupa wale walio wake, waliobisha akawafungulia, hawezi kurudisha tena mlango akakufungia nje. Kisha ingia ndani, kaza ndani ya Bwana naye hatakuacha. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Hii ni Tumsifu Mungu, Amka Tumsifu Mungu. Ni kusalimu tu, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Star TV, na imani unabarikiwa kupitia Star TV. Toka tulipoanza mpaka sasa tunaingia katika kipengele cha mwimbaji wetu, na imani unaendelea kubarikiwa Jumapili hii ya leo, wewe kuanzia baba, mama, watoto na familia kwa ujumla, na imani unatazama Star TV. Karibu ungane nasi kupitia namba hii hapo chini. Sisi kazi yetu hii hapa ni kulitangaza neno la Bwana, kuhakikisha tu kwamba wewe unabarikiwa kupitia sisi. Naitwa Gigwa Mhule, na hapa kwa siku ya leo tunaanza na kipengele cha mwimbaji wetu, na kwa leo nina mwanadada matata sana, na imani hatukimuona na kwa kumtazama mimi nimemuona kwamba amebarikiwa na Bwana. Anaitwa Rebecca Msenyele, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kabla ya kukusalimu wala kukukaribisha, nahitaji kwanza unipe kionjo. Karibu.
Atakayenigusa amegusa mboni ya jicho lako. Wewe umesimama kunipigania Baba, umesimama kunitetea. Idadi ya siku zangu nitaitimiza, ni wewe tu uliyenivika taji ya mema, moyo wangu hekalu lako Baba, sitakuacha. Mkono wako una nguvu Baba, uliyenitoa kule kule matopeni. We praise you.
Amen. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu Star TV.
Asante sana.
Tumekutana tena.
Ndiyo.
Labda ujitambulishe, labda mimi namna nilivyokutambulisha sijakutambulisha vizuri. Jitambulishe kwa watazamaji wetu kabla hatujasonga mbele.
Okay, Bwana Yesu asifiwe wapenzi watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Rebecca Msenyele, ni mama wa watoto wengi, lakini ni mke wa mume mmoja. Nimeokoka na mpenda Yesu na ni mshirika wa pale EAGT Buzuruga kwa mchungaji Simon Joseph Nambo.
Kipaji chako ulikigundua lini kwamba mimi nina kipaji cha kumtumikia Bwana kupitia uimbaji?
Kipaji changu nimekigundua wakati bado niko mdogo sana, kwa sababu nilikuwa naimba wakati niko shuleni. Kwa hiyo nimekuwa nikiimba hivyo, lakini pia nimekuwa pamoja na kuimba, lakini nimekuwa ni kitu ambacho nikifanya nakipenda. Yaani nisipokifanya kuna kitu fulani kama kinakuwa ni kimepelea kwenye mwili wangu au kwenye roho yangu. Kwa hiyo na kwa mwili wangu hujafanya kitu gani? Kwa hiyo uimbaji nimeugundua wakati bado niko shule ya msingi.
Kuna mtu alikuja akakwambia wewe una kipaji cha kuimba, ama ni wewe tu uliamka ukasema mimi naweza kuimba?
Nafikiri kwa historia ya wazazi wangu, wakati bado niko mdogo nilikuwa napenda kuimba. Yaani nikisikia nyimbo na hata kama niko mgongoni nawaambia wanishushe, na simama mahali nacheza naimba. Kwa hiyo nafikiri hichi kitu nimezaliwa nacho kwa historia kutoka kwa wazazi wangu, lakini pamoja na historia na mimi mwenyewe kabisa nakiona kwamba ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu nikifanye
Ni pito gani ulipitia katika uimbaji wako ukajua hili ni jaribu la kishetani ama hapa Mungu kanijaribu? Ni jaribu gani ambalo ulilipitia?
kupitia uimbaji. Hapana, kwenye uimbaji bado sijapitia jaribu lolote, labda ni changamoto za kawaida, lakini labda ni pito ambalo nilishapitia huko nyuma kwenye maisha yangu, wakati kwenye utoto, yani katika makuzi yangu kuna pito ambalo nililipitia, ndio hilo ambalo huwa nalikumbuka. Lakini kwenye kuimba huwa napata zile changamoto za kawaida tu ambazo unajua ni shetani, kwa sababu tunaifanya kazi ya Mungu na shetani ndo alikuwa wa kwanza kuifanya hii kazi na sisi ndo tumekuja kuibukia. Kwa hiyo wanachukulia kwamba ni changamoto za kawaida.
Una muda gani ukiwa unaimba?
Binafsi nina kama miaka 2 sasa, kama sio 3. Sina muda mrefu sana kwenye uimbaji wangu mimi binafsi, ila nimekuwa ni mwimbaji wa kwaya wa muda mrefu, nimekuwa ni mwimbaji wa vikundi vya kusifu na kuabudu kwa muda mrefu.
Rebecca, ni kipi kinakufanya usimame katika uimbaji wako?
Kilichonifanya nisimame kwenye uimbaji wangu, kwa sababu naamini katika uimbaji nahubiri, na katika kuhubiri naleta watu kwa Yesu. Ndio kilichonifanya nisimame kwenye uimbaji.
Umejitathmini vipi kwamba mimi nimeweza kuwaleta kondoo kundini mwa Bwana?
Nimejitathmini kutokana na zile comment ambazo zinatoka kutoka kwa watu. Watu wanaposikiliza nyimbo zangu wananitumia jumbe mbalimbali, wimbo wako umenibariki. Wengine wananipigia simu, dada nimeokoka kupitia nyimbo zako, dada napenda unavyoimba, dada nimekuja kanisani ili nisikilize nyimbo zako, dada nitumie. Kwa hiyo shuhuda mbalimbali zimenifanya nijue kwamba kazi ninayoifanya inagusa watu na wengine wanakuja kwa Yesu.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi Rebecca?
Hadi sasa nina nyimbo 8.
Kati ya hizo 8 ni wimbo gani ambao wagu unahisi huu ndo unakosha mioyo ya watumishi wa Bwana?
Zinakosha kwa watu wanaosikiliza au kwanza mimi?
Kuanzia kwako, kwa sababu mtu aliyeshibishwa na Bwana anaanza yeye kwanza kulitathmini jambo kabla hajalipeleka kwa kondoo wake.
Kuna wimbo unaitwa Nimekubali, lakini kuna wimbo mwingine unaitwa Alpha na Omega. Hizo nyimbo huwa nikiziimba huwa naimba kwenye kutafakari sana.
Nipe kionjo cha Nimekubali kwa sekunde kadhaa.
Okay. Nimekubali, kubali, nimekubali, tawala maisha yangu. Nimekubali, kubali, nimekubali, tawala maisha yangu. Bila wewe sitaweza kitu chochote. Kufika mbali ninuke tena, kwa kuwa niko na wewe, nitawale wewe pekee. Baba nimekubali.
Asante. Zote nyimbo zako hizi 8 ni audio ama una video?
Nina video pia.
Hongera sana. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika uimbaji?
Changamoto ninazozipitia ni namna tu ya kufikisha ule ujumbe kwa watu, kwa sababu ni kifedha sometime, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikaenda bila pesa.
Kivipi?
Kuna kufanya video kama hivyo inahitaji upate pesa, lakini pia nyimbo ili iweze kusikika na watu wengi inahitaji ufanye promo kwenye maredio, kwenye media mbalimbali, zote hizo ni pesa. Kwa hiyo kuna muda nakuwa natamani kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu wakati ule inawezekana natamani lakini nakuwa siko vizuri kwenye mfuko. Hizo ni changamoto mojawapo. Lakini pia katika jumbe zote unazoziimba sio watu wote watakubali. Kuna wengine watakupa challenge mbalimbali.
Asante. Nikuulize swali la kichokozi kidogo. Baba watoto alikupenda ukiwa tayari ushaanza ama ukiwa bado umeanza kuimba ukiwa mikononi mwake?
Baba watoto amenipenda. Nilikuwa nimeshaanza kuhudumu, ila sijui kama alikuwa anafahamu naimba, kwa sababu yeye amekuja kunifahamu mimi nikiwa chuo. Kwa hiyo aliniona kanisani, lakini kipindi hicho mimi nilikuwa sijaanza huduma. Kwa hiyo nilikuwa naingia kanisani na kutoka, kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi. Kwa sababu mimi na mume wangu hatukujuana muda mrefu sana, nilikuwa naimba huko wakati niko nyumbani, lakini nikija chuo nilikuwa naingia kanisani na kutoka, nilikuwa siimbi. Kwa hiyo sidhani kama aligundua kwamba mimi ni mwimbaji kabla hajanioa.
Unadumu vipi kuwa mama bora huku naimba, ulee watoto, ulee mume?
Ni mipango tu, kila kitu.
Ya Mungu au ya kwako?
Hapana, ni mipango yangu mimi. Yaani ni mimi natakiwa kupangilia ratiba zangu kwamba siku ya leo nitaamka asubuhi, nitaenda mazoezini, nitarudi niandae chai, nitarudi niende kazini. Kwa hiyo mimi ninachoamini naweza kuyafanya mambo yangu kwa kupanga ratiba zangu.
Umemwaminisha vipi kukupa uhuru wa wewe kusafiri labda kwenda kuwahudumia watu? Kwa sababu mimi ni mwanamke sawa, ngoja nivae cover la baba sasa. Mimi ni mume wako. Yaani unatengeneza mazingira yapi mimi ni kuamini unasafiri huko unamaliza wiki nzima, unamaliza karibia wiki mbili. Umemwaminisha vipi baba watoto?
Sijamwaminisha mimi, ila ninachopenda kumshukuru mume wangu siku zote huwa anasema ni mwanaume ambaye kwanza yeye ameibeba huduma yangu. Pamoja na mimi ipo ndani yangu, lakini yeye kaibeba.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo yani ile kuibeba huduma yangu tayari kaamini. Yani anaamini kwamba mke wangu anaenda kuhubiri, mke wangu anaenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Yani yeye anaweza kusema mume wangu kabeba kazi ya, yani hivi nilivyo pamoja na Mungu kunisaidia, lakini mume wangu pia amekuwa ni sababu ya kuwa mimi hivi, ya kuwa mimi kunifanya kuwa mwimbaji bora, kuwa mama bora, kunifanya kutabasamu. Kwa sababu mwanaume akiwa pia anakupa changamoto kwenye ndoa, sidhani kama unaweza ukahubiri vizuri. Unaweza ukasimama madhabahuni ukiwa umejikunja uso, ukiwa umejaa machozi, lakini kwa sababu ninapata support kutoka kwa mume wangu, ananitia moyo. Mke wangu hapo umefanya vizuri, mke wangu hapa fanya hivi, mke wangu umepungukiwa nini? Kwa hiyo kwa kweli Mungu aendelee kumbariki kwa sababu mengi anayonitendea na nakubali na nashukuru sana.
Rebecca, jipigie makofi na mume wako pia mpigie makofi. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Jifunze, kama ni mume jifunze kumbeba mke wako katika huduma ambayo unahisi kabisa inapalilia njia ya nyinyi kuelekea katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini hata we mama jifunze kubeba huduma ya mume wako ili muweze tu kuwa na familia yenye furaha, lakini ile yenye mshikamano. Shetani huwa hagusi familia zilizo na mshikamano, muda mwingi huwa anakuta ni mwamba. Lakini kama baba uko upande mwingine, mama uko upande mwingine, katikati mnaacha nafasi ya kupita shetani. Msimruhusu shetani. Mimi ni Gigwa Mhule. Hebu tuingie sasa studio tupate kionjo cha Rebecca. Ni kipi huwa anazalisha huko, alafu sisi, mimi na wewe, tukae hapa tusubiri sasa kula.
Yeah. Yeah. We praise you. We praise you. We worship you. We worship you. Adonai, nakupa sifa ni wewe Jehova. Niliyejidharau umeniamini Jehova. Oh, niimbe sifa zako, nitangaze ukuu wako, ni wako, utukufu ni zako, heshima pokea, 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 pokea. Baba ni wewe, Yesu ni wewe, ni wako. Baba ni wewe, mwenye nguvu, utukufu ni wako Baba. Atakayenigusa amegusa mboni ya jicho lako. Wewe umesimama kunipigania Baba, umesimama kunitetea. Idadi ya siku zangu nitaitimiza. Ni wewe tu uliyenivika taji ya mema, moyo wangu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Unajivunia nini kuwa mwimbaji?
Na ninachojivunia ni kwamba nipo kwa ajili ya kuitangaza Injili. Najivunia kwa sababu ni mchungaji, nipo, Mungu ananitumia kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo ndio ninachojivunia hiyo, yani kutangaza, mtangazaji wa Injili ndio kinachonifanya nijivunie.
Asante sana mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kwa kuimba, kwa kucheza, lakini pia kwa kulitangaza neno lake lipitalo maneno yote. Sasa ni wakati sasa wa kusoma maoni yako wewe ambayo umetufikishia ujumbe wako hapa, ili tu kuhakikisha kwamba tunaenda sawa sawia kabisa katika kulitangaza neno la Bwana. Kuna huyu hapa anaitwa Masuko Juma ni Kiwa Msoma. Nawatakia Jumapili njema watumishi wa Mungu. Asante sana. Lakini kuna huyu hapa anasema mimi tu dada nataka kumuuliza swali moja. Kwa nini dada wengi Mungu akiwa wadada wengi Mungu akiwainua wanakimbia ndoa? Asilimia kubwa wadada ndo wanaacha ndoa zao. Kwa nini? Karibu Rebecca.
Asante mpenzi mtazamaji kwa swali lako zuri.
Ni kwa
Hili limekuwa ni swali ambalo nafikiri kila mahali ukienda unakuwa unaulizwa, kwa sababu waimbaji wa kike tumekuwa na gumzo ya kukimbia familia. Kwanza kabla ya kujibu, naomba Mungu anisaidie mimi nisiwe mmojawapo katika hao waimbaji wanaokimbia ndoa.
Amina, ukizungumza kwa imani atakusaidia.
Amina. Mungu mpaka sasa ameshanisaidia. Vikwazo ni vingi. Unajua kitu kinachosababisha, naweza nikasema hivi, mimi ni mwimbaji, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo naonwa na watu wengi. Inawezekana katika kuonwa wengine watakutamani kimapenzi, wengine watakurubuni na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sasa kama hauna ile hekima ya kimungu kujua unachokifanya, kuna wakati utafika utajiinua na kujiona wewe ni mzuri kuliko watu wote, ni kujiona kwamba mme uliye naye si type yako, kwa sababu utakutana na wanaume wa aina tofauti tofauti. Ni kweli binadamu tumezidiana, lakini tunachotakiwa ni hekima ya kimungu ituingie sisi wanawake waimbaji, kuona kwamba yule uliye naye anakufaa. Lile pepo la kuona kwamba hivi mimi hapa nilipofikia, mimi ni superstar, mimi huyu baba hafai kuwa na mimi, siwezi tena kukaa kwenye familia kama hii. Mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba sisi wanawake kuna mahali tunafikia tunajiinua na kujikweza na kujiona kwamba sisi ni masuperstar na kudharau kile ambacho tulichokuwa nacho.
Na mnakutana na watu wa kila aina.
Tunakutana na watu wa kila aina. Kuna mtu mwingine unakutana naye amemzidi hadi mume wako pesa. Kuna mwingine anakuja na sifa na kusifia sifa, wakati mwingine mume wako hajawahi kukusifia. Unasema labda kwa nini mume wangu mimi hajawahi kunisifia, kumbe mimi ni mzuri, kumbe mimi labda nina macho ya hivi. Kwa hiyo unajikuta kuna sifa zingine hujawahi pewa. Sasa unalewa sifa, unasahau kile ambacho umeitiwa kwenye ile huduma, unasahau ile huduma, unaingia kwenye mambo mengine, matokeo yake unakimbia mme, unakimbia ndoa na kubadilisha majina tena hapa kuita tena baadaye ya Rebecca Msenyele unajikuta naitwa Madam Rebecca, ndio inavyoenda hivyo. Lakini
Kale kaneno ka ile madam tu inawatoa kwenye msingi.
inatoa Madam Rebecca, yani unaona tena mimi sifai kuitwa Rebecca Msenyele tena. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo.
Mimi nimekuelewa vizuri. Ni kwamba waimbaji likiongezeka tu lile neno madam ushamtoa kwenye mstari.
Basi tumekwisha
Lakini pia kwa kugongelea tu hapo, nikupe msumari mmoja tu mwanamke, kwamba miruzi mingi huwa inampoteza mbwa uelekeo. Ukisikiliza miruzi mingi na kupoteza kwenye uelekeo wa kumheshimu mume wako. Lakini pia mke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
yake mwenyewe.
Mimi naendelea na maoni ya watazamaji. Kuna huyu hapa anasema nawapata vizuri sana Star TV, hongereni kwa kipindi kizuri na kupongeza sana dada Rebecca. Hongera, endelea kumheshimu mume wako, lakini endelea kumtumikia Bwana kwa roho na kweli. Huyu ni Rashidi Masayana kutoka Morogoro. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema naitwa Joseph, natokea Tanga. Dada anaimba vizuri sana, nimependa. Angekuwa haja Asante sana, asante. Lakini kashawahiwa mtazamaji. Joseph mwenzako kashawahiwa. Rebeka na amekili hapa na mheshimu mume wake na hahangaiki na miruzi mingi.
Amina.
Lakini kuna huyu hapa anasema shalom, kazi yenu ni njema, tuzidi kubarikiwa na nyimbo zenu. Mungu awabariki sana. Ushauri wangu ni kwamba kwenye mavazi tuzingatie kuvaa mavazi yenye ushuhuda. Mtazamaji, unaweza ukamwangalia hata Rebeka hapa ana mavazi yenye ushuhuda kabisa, lakini kuna wengine mmekuwa mkishindwa sasa hilo. Wewe unadhani shida ni nini? Waimbaji wengi anapanda majukwaani, anaimba nyimbo, anatamani watu wabarikiwe kupitia yeye, lakini mtu akifika tu pale akiona tu vazi anasahau chote anachoimba, anabaki kumtazama yeye.
Naweza nikaongelea kwenye mavazi. Kweli inatubidi tuvae mavazi ambayo yanatustiri, lakini inawezekana, unajua pia binadamu, nisiseme tu kwamba waimbaji sawa na sisi inatakiwa tuvae mavazi, lakini pia binadamu tumekuwa na matamanio sana. Tumekuwa na matamanio sana. Mtu anapokuwa na hudumu pale, wewe sikiliza ujumbe. Kuna mtu hata kama nimevaa hii nguo ndefu mimi, mwingine anaweza akaona tu hizi kucha, akawa tena hasikilizi ujumbe, anawaza mambo mengine. Kwa hiyo
Yeye hajazungumzia matamanio, amezungumzia mavazi, kwa maana ya mavazi ambayo hayastahili.
okay. Sawa.
Wewe umevaa paja linaonekana, magoti yote yako nje. Sasa hapo unatuletea ushuhuda gani?
Hiyo ukivaa mapaja yako nje wakati unaenda kufanya kazi ya Mungu huko madhabahuni inakuwa haipendezi. Kwa hiyo tu inatubidi tuvae mavazi ambayo yanatustiri, ambazo vina mavazi ambayo yanaficha maungo yetu.
Lakini pia mimi naamini hapo wanawake waimbaji hamharibu tu madhabahuni, pia mnatengeneza mazingira magumu sana ya kuja kutengeneza mabinti wanaojiheshimu, sivyo?
Ndio.
Kuna huyu hapa anaitwa Esther Donald, niko jijini Mwanza, nawatakia Jumapili njema. Pia nimebarikiwa sana mwimbaji wetu wa leo, Mungu azidi kumtia nguvu.
Amina.
Pokea baraka hizo kutoka kwa watazamaji wetu.
Amina.
Naitwa Zahra, niko jijini Dar es Salaam Manzese. Anaweza kuimba, azidi kuimba zaidi ya hapo. Naomba kionjo kingine video na cha video. Nawatakia Jumapili njema Star TV na watangazaji wote, ukiwemo wewe ambaye ni mimi sasa. Asante sana, lakini hicho kionjo muda si mrefu nitakupatia hapo. Anaitwa Laurent Nicodem kutoka Kateshi. Dada, hongera sana dada Rebeka, hongera sana. Mungu awabariki mtangazaji na wewe mwimbaji.
Amina.
Amina, baraka hizo sisi tunazipokea. Mungu akuinue mtumishi wa Mungu ili uendelee kumtumikia Mungu kwa bidii, maana Mungu atamheshimu. Mungu ukimheshimu atakubariki. Huyu ni mchungaji Joseph Liza. Asante sana Liza. Naomba nihitimishe na huyu hapa anasema, napenda nimuulize Rebeka, je, anamtumikia Mungu kweli? Kwa mimi ninavyosoma Biblia, kwanza mwanamke kujiremba sana ni kosa, lakini je, yeye analinda vipi maadili kwa familia yake? Kwa sababu hapo namuona kajiremba. Karibu.
Asante, asante kwa swali zuri sana. Mwanamke kwanza ni pambo. Kwa hiyo mimi ni pambo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi kujiremba, pambo haliwezi likakaa ovyo ovyo tu, litaitwaje pambo wakati limekaa rafu rafu, yani halieleweki. Yani pambo ni kitu ambacho kinavutia, kinang'aa.
Kinang'aa.
Kwa hiyo mimi napenda urembo, napenda ngozi yangu, najipenda mwenyewe, na katika kupendeza kwangu mimi najua kabisa Mungu anatukuzwa. Haiwezekani mimi nimesimama namtukuza Mungu nimechoka, yani hata yule ambaye amechoka mimi mwenyewe pia nimeshamchosha, hana matumaini, anajua kumbe kwa Yesu anaendaga watu ambao hawajui hata kupaka wanja, hawajui kupaka lipstick. Kwa hiyo mimi ndani ya Yesu nafurahi pamoja na kung'aa, kwa sababu kwanza Yesu amenifanya ning'are. Sitaki kumwaibisha Yesu. Mimi nimeng'ara, sasa kung'ara kwangu nije hapa nimepauka, Kila mtu kweli Biblia anaisoma kwa kuitafasiri anavyojua. Lakini mimi kujipamba kwa kweli sitaweza kuacha. Kwanza ni kazi yangu. Mimi ni muuza bidhaa za matunzo ya ngozi. Kwa hiyo siwezi nikaja hapa nimepauka pauka, yani mimi nimejipamba katika utukufu, najiona niko vizuri tu, nimepaka wanja wa kawaida, lipstick ya kawaida, rasta zangu za kawaida. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana aendelee kuniombea, na mimi ile andiko nimelielewa tofauti, ila mimi ni pambo. Kuanzia kwa Mungu hadi kwa mume wangu, yani ni pambo yani.
Amina. Nje sasa ya uimbaji unatumika vipi katika kanisa?
Katika kanisa natumika kwenye nafasi mbalimbali. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa wamama kanisani kwetu.
Amina.
Mimi natumika kwenye vikundi mbalimbali, naimba kwaya ya Mwanza Singers, ni mwimbaji wa kikundi cha kusifu na kuabudu kanisani kwetu. Lakini pia nahudumu katika sekta tofauti tofauti. Hii yote ni kwa sababu ya jina la Bwana tu liendelee kutukuzwa.
Mtazamaji wa Star TV, mimi ni kupeleke studio tena tupate kionjo cha Rebecca. Nikirudi hapa tahitimisha na Rebecca, halafu magazeti yatafata. Baada ya hapo mjadala mkuu. Twende studio.
Yeah. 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 Aliona mbali, mbali, mbali. Aliona mbali, mbali, mbali. Aliona mbali, mbali, mbali. Aliona mbali, mbali, mbali. Aliniona toka mbali, yeah. Akanichora Bwana kiganjani, yeah. Alijua nitazaliwa vipi, anajua mimi nitaishi vipi. Aliona huzuni yangu, aliona huzuni yangu Bwana, aliona mbali, mbali, mbali. Akaamua kukuumba mbali, mama
Na mtazamaji wa Star TV, Rebecca hapo tayari kashatupa kionjo. Kuna huyu hapa anasema, Rebecca, hongera sana kwa sauti nzuri. Lakini Rebecca, mara ya kwanza ni nani alikupima kwamba sauti hii inaweza kuimba?
Kuna maproducer. Kwa hiyo unapoenda kurekodi, kuna producer wangu mmoja naomba nimtaje tu asubuhi ya leo, anaitwa Ben William, Mr. Apex. Amekuwa ni mwalimu wangu, amenifundisha vitu vingi, amekuwa karibu na mimi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mwalimu wangu Mr. John Maziku. Amekuwa akinielekeza hata katika zoezi la kwaya na kunifanya basi kuniambia sasa Rebecca, sauti yako hapa, maana kwenye kwaya au kwenye kikundi cha kusifu na kuabudu kupewa mic kuimba, na maana sauti yako iko level. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwashukuru wale viongozi wangu ambao wameweza kunisaidia kufika hapa na wao ndio walioniambia sauti yangu iko vizuri, naweza nikaimba. John Maziku, mwalimu wa Mwanza Singers, Mr. Apex ambaye ana studio yake hapo Ilemela Mwanza, lakini pia Mr. Clement Kiinga ambaye ananilea katika kile kikundi cha kusifu na kuabudu. Hao ndio walio nipa ruhusa ya kwamba Rebecca sasa unaweza kuimba.
Kuna huyu hapa anaitwa Derek kutoka Kibaha. Dada, unaimba vizuri, je, una YouTube account?
Ndiyo ninayo kwa jina la unaingia YouTube unatumia hii Rebecca Msenyele, ukiingia hapo utakuta nyimbo zangu.
Wanakupataje?
Lakini pia Instagram natumia Rebecca hiyo hiyo na Facebook Rebecca Msenyele.
Asante sana, naitwa Elisha Ezekiel Shija. Mungu akubariki sana mtangazaji pamoja na mwimbaji wetu wa leo. Nimependa kazi yake, maana mi pia ni mwimbaji. Kwa hiyo namhimiza tu asonge mbele, Mungu atamuinua. Ukisoma Marko sura ya 16 mstari ule wa 15 hadi wa 16. Amewapa andiko hapo. Kwa hiyo kama una kalamu unaweza ukaandika, alafu baadaye kwa muda wako na baada ya kutoka kanisani unaweza ukalipitia. Abarikiwe sana dada Rebecca, lakini pia nina swali. Je, asante, asante sana. Maswali chonganishi hayaruhusiwi katika kipindi kitakatifu hiki. Unasema dada Rebecca, hongera sana kwa uimbaji wako, lakini pia unajisimamia vipi katika huduma yako? Karibu.
Nilitamani awepo hapa ili aniambie kwamba anamaanisha kitu gani. Kujisimamia, kwamba kuna watu wengine wao wanakuwa na management. Management ni mimi katika huduma yangu, management ni mimi na familia yangu.
Sawa kabisa.
Ndio naweza kujisimamia hivyo, mambo yote yanaweza kwenda hivyo.
Una mpango labda na kizazi chako kije kiungane katika kwaya yako?
Unajua kumtumikia Mungu mtu halazimishwi. Siwezi nikachukua fimbo nikamchapa mtoto, mimi nilikuwa mwimbaji, kwa nini wewe uimbi? Kwa hiyo kupitia mimi anategemea mtoto atajifunza nini kwa mama, kupitia uimbaji, kwamba mama anamuonaje. Kwa hiyo mimi matendo yangu na vile ninavyofanya huduma ndicho kitakachomfanya mtoto avutiwe kwamba na yeye baadaye aweze kuimba au vipi. Lakini kikubwa tu ni kwamba nawaombea watoto wangu, naombea kizazi changu kwamba na wenyewe waje wewe watumishi wa Mungu katika sekta mbalimbali, ili mradi tu waweze kutangaza neno la Mungu.
Asante sana. Kuna huyu hapa anasema, dada Rebecca, hongera sana kwa kipindi, kwa uimbaji mzuri, lakini pia kikubwa zaidi simama kama mwanamke juu ya watoto wako, lakini epuka makundi yasiyokuwa na maana. Ni kweli makundi yanaweza yakawaangusha nyinyi waimbaji?
Kuna makundi ambayo yanaweza akakujenga na makundi ambayo yanaweza akakuangusha. Hivyo vipo. Kwa hiyo inategemea uko kwenye kundi lipi. Haiwezekani wewe uko kwenye kundi la kuimba kutangaza injili, lakini tena uko kwenye kundi la Bongo Flava. Kwa hiyo haijulikani ipi ni ipi. Kwa hiyo kweli kundi linaweza likakudondosha. Unaweza ukashangaa kwamba wewe labda katika makundi upo huku upo huku. Kwa hiyo siku moja unaweza ukashangaa Rebecca Msenyele unamwona tena yuko kwenye hip hop, Bongo Flava. Kwa hiyo makundi kweli yanapotosha, lakini makundi pia yanajenga.
Ni wewe tu ufahamu wako kwamba kujua kugundua kwamba hii njia hainifai, ukimbie.
Umesema unaimba lakini pia ni mwinjilisti. Ushawahi kuinjilisha?
Sijawahi, inawezekana hicho kipaji kimo pia, lakini bado sijawahi kufanya hivyo.
Ila hujatambua kwamba nina kipaji labda cha kuinjilisha ama cha kutoa elimu kwa wanawake wenzangu? Hujawahi kugundua hicho?
Kipaji cha kutoa elimu ninacho, kwa sababu huwa natoa elimu sehemu mbalimbali, lakini pia cha uinjilisti nakisikia kipo ndani ya moyo wangu, kinakuja kinakuja kinakaa.
Kinakataa.
Unajua kuikubali ni ngumu, lakini nasikia kabisa kipo, na mimi najijua mimi ni mwinjilisti. Maana mwinjilisti hata ongea yake inajulikana tu, mimi ni mwinjilisti kabisa.
Mimi naomba kionjo kidogo Rebecca. Tena kati ya nyimbo ambazo tayari tushaimba, umeniambia una nyimbo 8. Umenipa vionjo viwili, studio tushaona viwili, nipe kingine.
Nataka niimbe cha Alfa.
Karibu sana Rebecca.
Kila jambo na wakati wake, kila jambo na majira yake, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kudharauliwa, wakati wa kusherekewa. Lakini katika yote imani yangu haiyumbi, kwa maana mimi ninaye mwamba imara. Alituliza makanyo ya simba wakati wa Danieli, Shadraka, Meshaki, Abednego, katika moto alikuwemo. Sauti yangu imegoma, mbarikiwe. Wakati wa Danieli, Shadraka, Meshaki, Abednego.
Januari 17.
Asante sana Rebecca. Kwa wakati huu ni wapeleke watazamaji wetu Dar es Salaam kwa ajili ya magazeti. Nikirudi hapa mimi na wewe nitakuwa nimeagana na wewe.
Amen.
Lakini kuta unakunywa kwanza maji, halafu tukirudi hapa.